Mheshimiwa Rais, kampuni ya LZ Nickel ilijitokeza kuanzisha mazungumzo na serikali tarehe 21 Julai 2020. LZN ni kampuni iliyosajiliwa Uingereza lakini yenye maliki kutoka Uingereza, Marekani na Australia. Baada ya kuwasilisha maombi ya kufanya mazungumzo na serikali, ombi hilo lilikubaliwa na serikali na hatimaye kuanza mazungumzo ya awali tarehe 20 Agosti 2020. Na katika hatua zote hizi namshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi kwa uratibu na uongozi wake. Ili kuingia katika mazungumzo hayo, serikali ilitoa masharti ya msingi yafuatayo ili utekelezaji wake uwe ndio masharti ya kuwezesha mazungumzo kuendelea. Moja, LZN wakamilishe bila kuihusisha serikali mazungumzo na wanahisa wa Kabanga Nickel Company Limited ili kupata haki juu ya taarifa zote za kijiolojia kuhusu eneo la Kabanga pamoja na umiliki wa mali zilizoendelezwa kwenye eneo hilo zikiwemo nyumba na vifaa mbalimbali vya uchimbaji na utafiti. Mbili, LZN waingie mkataba na wanahisa hao ambao pia utaihakikishia serikali kuwa hawatakuwa na madai yoyote dhidi ya serikali kuhusiana na eneo la nickel la Kabanga. Tatu, licha ya kuanzisha uchimbaji wa madini ya nickel, LZN wajenge kiwanda cha usafishaji wa madini ya nickel ambacho pia kitakuwa na uwezo wa kuchenjua madini mengine kama makinikia ya shaba, dhahabu kutoka Bulyanhulu na sehemu nyingine. Nne, LZN ikubali kuundwa kwa kampuni ya ubia kati yake na serikali ambayo kwa pamoja itakayoendesha shughuli za uchimbaji na usafishaji, yaani uchenjuaji wa madini kupitia kampuni tanzu itakazozisajili kwa madhumuni hayo. Tano, LZN ikubali mgawanyo wa faida za kiuchumi zitokanazo na uchimbaji, usafishaji, uchenjuaji na uuzaji wa madini hayo wenye usawa na haki bila kujali asilimia za hisa, yani equitable sharing of economic benefits kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Mheshimiwa Rais, LZN ilikubaliana na masharti ya msingi ya serikali na hivyo kuwezesha kuanza rasmi kwa majadiliano tarehe 20 Oktoba 2020 kuhusu uendeshaji wa mgodi wa madini ya nickel na uanzishwaji wa kiwanda cha usafishaji na uchenjuaji wa madini kitakachojengwa Kahama mkoani Shinyanga. Timu za majadiliano za pande zote mbili zilikutana mara kadhaa jijini Dodoma na Dar es Salaam kati ya tarehe 20 Oktoba hadi mwishoni mwa Disemba mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, baada ya makubaliano yaliyofikiwa, timu ya serikali ya majadiliano kwa pamoja na timu ya LZN pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Tume ya Madini na Wizara ya Madini na Wizara ya Fedha zilikamilisha utengenezaji wa rasimu za nyaraka zifuatazo. Moja, katiba ya kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Company Limited, katiba ya kampuni tanzu ya Tembo Nickel Corporation Limited iliyoundwa kuendesha uchimbaji wa madini ya nickel itakayoitwa Tembo Nickel Mining Company Limited, na katiba ya kampuni tanzu ya Tembo Nickel Corporation Limited iliyoundwa kuendesha usafishaji na uchenjuaji wa madini ya nickel itakayoitwa Tembo Minerals Refining Company Limited, na imeitwa Tembo Mineral Refining Company Limited kama alivyoeleza makamu mwenyekiti wa kampuni ya LNZ, ni kwa sababu itachenjua pia aina nyingine ya madini.